Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, it is with great honor that I'd like to now invite our guest of honor to the stage. A hand of applause. Naombeni tusimame tumkaribishe na tumpigie makofi anapojongea jukwaani. Her Excellency Ambassador Christine Grau, Ambassador of the European Union to Tanzania. Karibu sana.
Thank you so much. It's so nice to stand up here and to see this impressive audience. It's really a pleasure and an honor to start formally. Dear Honorable Minister Gwajima, it's such a big pleasure to have you here together with your husband, whom I meet the first time today. Thank you so much. Other esteemed guests of the government and officials who are present, representative from different development partners, ambassadors, Charlotta, Tone, and the other colleagues from the diplomatic community. It's always nice to have you together here. Then, of course, I would like to salute all the NGOs, the media houses, and the journalists are here. You are very important for this event, as you are aware. And of course, ladies and gentlemen in general, mabibi na mabwana, habari za jioni. Stories of Change is a very special initiative, and thank you, Charlotta, already for making so many interesting comments about stories and the power of stories. It aims at creating a positive transformation by amplifying the voices of citizens. And it gives citizens a platform to give their perspective and to share their vision of the future. By utilizing the digital space, it provides not only impactful stories, but makes space for local content as well. And today, I have to say this is more relevant than ever. In a time where information is flowing in abundance, the access to factual and quality information has become much more difficult. And I come from a time actually where we didn't have digital information, so I have lived through it all. I feel quite old, but this is how it is. We have actually in the last years reinforced the direct participation of our citizens in policy reflections and decision-making. And that is, of course, to increase the transparency and, of course, also very important, the ownership of the people of our policies. And that comes in addition, of course, on the top of guaranteeing free and fair elections. For example, we have European Citizens Initiatives now, which allows any citizen to propose an idea for action. And once this initiative reaches 1 million signatures from citizens across the European Union, the European Commission will decide on what action to take. And please don't be shocked when I say 1 million citizens, because the European Union is nearly 400 million citizens, so 1 million is really reachable, it's not so difficult. And we have seen in the last years that the initiatives which are proposed by the citizens, they span across all topics that affect the lives of the EU citizens. It could be in the environmental protection, human rights, or social policy, just to name a few. By keeping citizens at the center of your work, you help ensuring that people can stay informed and make informed decisions. And that brings me back to the start of my speech, where I talked about the danger for democracies in current times. We all know that access to information is a fundamental right, and it should be protected both offline and online. The same, of course, applies for freedom of expression and free media, which are crucial. But we have seen in the last years that technical innovations have brought new challenges. And I just name a few as hate speech, disinformation, but also narratives about fake news and disinformation campaigns that affect our ability to form an opinion independently. And then, as also Max talked about data protection, of course, the safety of our own data is often at risk, and cybercrime has been thriving. We have tried as European Union to address this danger in a comprehensive way in the last years, both through legislation but also collaboration with digital platforms, social awareness campaigns, and support to independent media. Overall, the objective is to reduce the spread of false narratives while allowing citizens to recognize and combat disinformation.
By voicing your concerns, your vision, and your values, you are helping to shape the future of Tanzania. Asanteni sana.
Naomba nikuombe ubaki hapo hapo. We do have a surprise for you. I please ask Mr. Maxence back onto the stage. Let me also hand you the mic.
Thank you. Yeah, as the MC said, we always have something for someone. Not just someone, someone special, because you're special today. Mabibi na mabwana, kwanza naomba niwaalike waanzilishi wa Jamii Forums, founding members of Jamii Forums. Karibu kwenye stage. She works with IMS. We have Dr. Ikande, she's the vice board chair. So part of the board. We have, he's so tall. We have Lusajo Mwaisaka, among the founding members of Jamii Forums. We have Agapiti, who is also part of the board as a board member. And we have Dr. Rutechura, who is also among the board members. Shirikiana na hawa ambao ndio wanasababisha uwajibikaji ndani ya taasisi, accountability within the institution. We want to reward the EU head of delegation. It's not just for you, it's for the EU. Let me tell you why we are doing this. They were the first ones to support Jamii Forums in challenging times. In 2017, 2017, tukiwa hatujui hata tushike wapi, they said, "You know what, Max, we can take care of you." A few who could have done that, so we appreciate you. So this is for the EU delegation Tanzania, lakini lazima niwataje wengine. It's you, the Danish Embassy, Embassy of Sweden, the Embassy of Switzerland, with Kalunga, I've seen you. So a lot of development partners wametusupport, lakini these ones katika nyakati tofauti, hata wakati ambao unaona kwamba tumekata tamaa, they say, "You know what, we are with you guys." So tunawashukuru sana. So thank you so much. So this will come from our board chair and the founding member.
Mabibi na mabwana, makofi yaliyoshiba kabisa. We do see kwamba kila ndoto inaweza ikawa matunda, ikazaa matunda na ikaweza kuota kabisa. In this case, kuzaa msitu mnene. Mabibi na mabwana, tunajua kwamba tulisema taasisi 10, lakini kuna zawadi ya kipekee kabisa. Zawadi ya kipekee kabisa. Sasa na hii ninaomba mniruhusu kabisa kusoma kwa lugha ya Kimombo. Jamani, zawadi hii inatolewa kwa kiongozi who, and this award is being given to a leader who has been on the forefront of addressing all reported incidents related to her Ministry of Health, Community Development, Gender, Elderly and Children. She has consistently condemned acts of violence and rape. She has even registered on Jamii Forums, introducing herself to all Tanzanians and encouraging them to reach out whenever they encounter challenges related to her ministry. She is always prepared to offer close support to help resolve those issues. She has also been a friend to everyone, especially on the Jamii Forums platform. Whenever complaints or incidents of abuse arise, she swiftly, swiftly, na hiyo tumeiona, she reaches out to the public and takes action. Her direct support has been invaluable, particularly to those struggling to find assistance in social issues who require intervention from higher authorities. Minister, Honorable Dr. Dorothy Gwajima. Jamani, makofi, shangwe, vigelegele. Jamani, tumsindikize na makofi. Waziri tunaye na tunatamba naye. Naam.
Gwajima is not only a woman but also a leader who continuously touches lives of many.
Kalila, najua tunatakiwa tumpe nafasi aweze kutoa neno la shukrani, lakini naomba niulize, amependelewa anastahili? Haleluya. Kapendeza hajapendeza?
Katokeleza.
Ni hatari. Karibu sana mama.
Jamii Forums, hello.
Hello.
Asanteni sana. Nitambue uwepo wa mgeni wetu rasmi, Head of Delegation for European Union. Thank you, madam. Nitambue uwepo wa mabalozi wote walioko hapa, lakini kipekee mkurugenzi na mkurugenzi wa Jamii Forums na timu yake yote pamoja na bodi ya Jamii Forums, viongozi wote wa taasisi mbalimbali za serikali na sekta binafsi, mtu mmoja mmoja aliyeko hapa, lakini kipekee naomba nimtambue mume wangu mpendwa Advocate Gwajima, ambaye kwa kweli amekuwa nguzo yangu kubwa pale ninapoingia kwenye majukwaa ya hoja kali kama hizi, unapigwa spana, lakini ukigeuka ukawa na kulia kwako yuko baba, unatabasamu, unajibu vizuri wananchi. Nimeona nitambue uwepo wake. Asante sana mume wangu. Mabibi na mabwana, kwanza kabisa napenda kuwashukuru sana Jamii Forums kwa tuzo hii ya kipekee sana kwenye historia ya utumishi wangu, lakini pia na kwenye familia yetu ya Advocate Gwajima. Ni fahari yangu kutambuliwa kuwa kiongozi anayepokea maoni ya wananchi na kuyafanyia kazi kupitia majukwaa ya kidigitali. Asanteni sana kwa heshima hii. Pia ni heshima kubwa mimi kuitambua Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yote haya ninayoyafanya ni kwa sababu ameniamini na amenipa fursa ya kwenda kuhudumia jamii kwenye idara hii au wizara hii inayoifanyia kazi. Kwa hiyo hii heshima sio yangu peke yangu, ni yake yeye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yote kwa ujumla, pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na sekta zingine ambazo maoni haya tukiyachukua au mimi nikiyachukua huwa nawapelekea wanayafanyia kazi. Hivyo nao nawapongeza sana. Ninaye mkurugenzi hapa wa idara ya NGO Vickness Mayao, naomba asimame tu apungie mkono. Kwa niaba ya katibu mkuu atapeleka salamu kwamba nawashukuru sana. Ndugu zangu, naahidi tuzo hii itakuwa ni mwanzo na chachu kubwa ya kufanya zaidi ya hapa, na sasa sitakuwa peke yangu. Siku moja wizara yangu itakuja na yenyewe ichukue tuzo yake hapa kama wizara zingine zilizofanya. Jamii Forums oye! Na nitajitahidi kuimarisha ushirikiano kati yangu na wananchi, lakini kati ya wizara yangu na wananchi na serikali kwa ujumla na wananchi tunaowahudumia, ili kuhakikisha sauti zote zinakuwa zinasikilizwa na kufanyiwa kazi kwa wakati na kwa kadri inavyowezekana. Hivyo wananchi waendelee kunyanyua nyuzi mbalimbali Jamii Forums zinazotuhusu, na sisi tutazisoma na tutazifanyia kazi. Jamii Forums oye! Ndugu zangu, kila mmoja wetu ana nafasi muhimu katika mchakato wa uamuzi, na ni wajibu wetu kama viongozi kusikiliza na kujibu yale yanayohitaji majibu kwa wananchi. Tunapofanya kazi pamoja, tunafanikisha kuchochea maendeleo na kuboresha maisha ya wananchi wetu. Ningependa kutoa shukurani za pekee tena kwa Jamii Forums pamoja na Watanzania kwa ujumla wao kwa utambuzi huu. Asanteni sana. Hakika majukwaa kama haya ni muhimu Kwa ajili ya kuleta uwazi na ushirikiano, na ni matumaini yangu kuwa tutaendelea kushirikiana nanyi Jamii Forums kujenga jamii bora zaidi. Ndugu zangu, kwa haya mengi, shukrani sana kwenu. Tuendelee kuwa pamoja katika safari hii ya maendeleo. Tuvumiliane, tushirikiane, tujenge jamii yetu bora zaidi kupitia mitandao ya kidigitali na hususani mtandao bingwa kabisa wa Jamii Forums. Jamii Forums oye! Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana Waziri Gwajima. Asante sana Baba Gwajima. Asante sana Ambassador Christine, Mr. Mubiazi. Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen.
Mtazamaji wa Global TV, niko na Access Melo ambaye ni mkurugenzi wa Jamii Forums. Tuko naye leo kuhusiana na hili tukio ambalo linaendelea hii leo. Nataka tuzungumzie naye masuala mawili au matatu tu siku hii ya leo. Kwanza, hongera sana kwa tafrija hii kubwa ambayo umeifanya siku hii ya leo.
Asante sana.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Na lengo kubwa kwanza, ili Mtanzania yule ambaye anatazama sasa hivi na mtu yoyote ambaye anatazama sasa hivi aweze kufahamu lengo kuu la kutengeneza ama la kuanzisha shindano hili la Story of Change ni nini hasa? Hilo tu kwanza.
Lengo kuu la kwanza kabisa, kwanza ni kuibua Watanzania wenye kuwa na fikra mbadala za kutatua matatizo yanayojitokeza katika jamii wanamoishi, wakiwa wanachangia kuzalisha maudhui ya ndani hasa katika mitandao ya kidijitali, yani local content.
Ndio.
Lengo ndio hilo la kwanza.
Hilo ndo lengo la kwanza.
Lakini lengo la pili ilikuwa ni kutaka kuonyesha mamlaka za nchi kwamba wananchi wana mawazo. Wananchi akipewa nafasi anaweza kaja na fikra mbadala za kutatua changamoto anazoziona ambazo zikijaribiwa zinafanya kazi. Kwa mfano, baadhi ya vitu hivyo pendekezo kama marekebisho ya kitambulisho cha NIDA zimechukuliwa na serikali.
Ndio.
Kuna mapendekezo yaliyopendekeza namna ya kudigitize mfumo wa NHIF zimechukuliwa. Kuna mtu alielekeza namna ya mita za TANESCO kutoka kwa yale mamita kwenda kuweka namba, zikachukuliwa na serikali zikafanyiwa kazi. Kuna mambo mengi yamependekezwa na wananchi tangu tunaanza 2021 yamechukuliwa na kufanyiwa kazi. Kwa mantiki hiyo, tunataka kumfanya mwananchi ajue anaonwa na anaweza mawazo yake yakachukuliwa kufanyiwa kazi.
Nimeona maandiko yote, asilimia kubwa ya maandiko ambayo yameshinda yamelenga kuionyesha serikali sehemu ya kugusa moja kwa moja. Serikali unaiipa neno gani kutokana na kitu ambacho kimefanyika leo hii na maandiko ambayo yamechukua nafasi kubwa mpaka kushinda tuzo za siku hii ya leo?
Kwanza kwa upande wa serikali nadhani utakuwa umeona kwamba wadau wengi wa serikali leo walikuwepo, ambapo tumewatuza, labda nitaliongelea baadaye.
Yes.
Lakini kwa upande wa serikali kuhusiana na maoni yaliyotolewa na wananchi, kwanza walikuwa wanaangalia miaka 5 mpaka 25 inayokuja, wangependa taifa lao liweje.
Ndio.
Waliotoa judgment au hukumu ya hizo stories wala sio Jamii Forums, ni wadau mbalimbali ambao umewaona. PCCB walikuwepo, Twaweza walikuwepo, UTPC walikuwepo. Maamuzi hayakufanywa na Jamii Forums, yamefanywa na wadau wengine, kwamba maoni haya yaliyotolewa si ya kupuuza. Wananchi hawa wanaona mbali sana na wanajua serikali ikiwasikiliza maoni haya yakachukuliwa, nchi yao itaenda mbali. Kwa hiyo ninachokiomba kwa serikali ni kujua mwananchi anaona, anafikiri na impe nafasi, anaweza akachangia kwenye maendeleo ya nchi yake.
Umezungumzia mengi kuhusiana na namna ambavyo mlivyoangalia na namna ambavyo serikali nini kifanyike baada ya matangazo haya. Nini kigezo kikubwa ambacho mlikuwa mnakiangazia katika utoaji wa tuzo hizi? Kigezo kikubwa inaweza kuwa kimoja au viwili au vitatu, vyovyote tunataka tuifahamu hapa katika utoaji wa tuzo hizi.
Aha, wengi maskini wameshiriki, lakini ni lazima wazo liwe ni halisia, original idea, ni la kwako, hujaiba sehemu.
Ndio.
Lakini pili, unapokuwa na wazo liwe linapendekeza na suluhisho, sio unakuja na wazo alafu huna suluhisho. Kwa mantiki hiyo, watu wengi maskini walikuwa wanaandika lakini anaishia katikati.
Suluhisho hamna.
Unaona kuna kitu alikuwa nacho lakini huwezi kumsaidia kumalizia, kwa sababu ukimalizia ina maana umempa, unaelewa? Lakini pia liwe ni wazo ambalo linatekelezeka. Inawezekana ukaja na suluhisho lakini halitekelezeki kwa mazingira yetu. Unaonyesha linaweza kutekeleza kwa namna gani, na waliofanya hivyo ndio waliojishindia. Na bahati mbaya walio wengi walikuwa wanadhani labda ni lazima uje na wazo kubwa. Hapana. Inawezekana kuna takataka mtaani kwako ukaja na namna ambayo unafikiria ikifanyika hivi inaweza ikatatua tatizo. Kwa mantiki hiyo ni watu wasitumie akili ya kuumiza kichwa.
Tatua tatizo ambalo unaliona na nakuhakikishia mamlaka zinaona na wanaojaji wanaona.
Neno la mwisho, kwa sababu nafahamu sasa hivi bado ratiba ni nyingi zinaendelea. Neno la mwisho kwa Mtanzania, kwa serikali, kwa yoyote ambaye anafuatilia sasa hivi kuhusiana na tukio hili, una neno gani kwao? Karibu sana.
Niseme kwanza, kwa mara ya kwanza leo ndo tumetoa tuzo za wananchi kwa mamlaka za serikali zenye kuwajibika, responsive government actors. Kwa mara ya kwanza tumeanza hivyo, na aliyejishindia akiwa kwanza ni Waziri Gwajima, kwamba ametambuliwa kwa kuwa waziri ambaye mara zote amekuwa anapotafutwa anajibu, anaingia kwenye mitandao ya kijamii anajibu wananchi. Ni kwamba serikali isipuuze wananchi wakiwa mitandaoni, hata wakiwa nje ya mitandao. Wananchi popote walipo, serikali iende na ijibu kero zao, isiwapuuze. Utaona tumewapa hata halmashauri ya Ubungo, kuna mambo mengi yameibuliwa kuhusiana na stendi ya Ubungo, lakini yamefanyiwa kazi. Kuna mambo mengi yameibuliwa kwenye sekta ya maji. Waziri Aweso amekuwa akifanya kazi na watu wengi wanamuona. Mamlaka zote ambazo zimekuwa zikiitikia wananchi tumezionyesha kwa kuzipa cheti cha kuonyesha kwamba tunatambua utendaji wao. Kuanzia sasa na kuendelea, tunaomba mamlaka za serikali zijue wananchi tunawatazama, na wale wanaofanya vyema tutakuwa tukiwatuza, lakini wale wasiofanya vyema ambao wanatupuuza wananchi pia tutakuja kuwataja.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Tuzo niliyopewa leo hapa na Jamii Forums kuwa kama kiongozi aliyefanya vizuri katika kushirikiana na jukwaa la Jamii Forums kusikiliza sauti za wananchi katika ajenda ambazo zinahusu majukumu yangu kama waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, na kuzitolea ufafanuzi, kuzijibu, kuzichukua kwenda kuzifanyia kazi na matokeo yake wananchi wanapata mrejesho. Ni tuzo ambayo mimi naitafsiri kama ni utambuzi wa jamii katika kutekeleza majukumu ambayo nimepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru Mungu, juhudi hizi ambazo nimezifanya, wananchi wameona wenyewe, watumiaji wa majukwaa wameona, wameweza kutambua, na kwangu mimi zinanipa sasa ari zaidi, kasi zaidi ya kuendelea kusikiliza sauti za wananchi. Na hiki ni kielelezo cha ulimwengu wa kidigitali ambao umekuja nyakati zetu kuwa msaada mwema wa serikali ambayo lengo lake ni kuwahudumia wananchi, lakini sekta binafsi inakuja kutuletea njia nyepesi na ya haraka kama nyongeza ya mikakati ya serikali. Kwa hiyo kama kiongozi wa serikali ninapongeza sana, kwa sababu wananchi sasa hivi wanaweza kuwa katika maeneo ambayo sauti yao haiwezi kusikika, au katika maeneo ambayo unakuta baadhi ya waliopewa majukumu na serikali wawatumikie wananchi, wako na wengine wasiowajibika, lakini wako na wengine wanaowajibika vizuri, lakini hatuwasikii kwa urahisi huku. Kwa hiyo ni pande mbili, inaibua sauti ya wananchi kwenye kutoa maoni yao kwa serikali yao, kwenye kupongeza wanaopongezwa na wanaolalamikiwa pia wanaibuliwa. Kwetu sisi kama serikali tunatakiwa tufurahi, tunatakiwa tupokee na tutoe mrejesho kwa wananchi haraka sana, na kwa kufanya hivyo ndio tunaisogeza serikali mikononi kwa wananchi wao wenyewe. Lakini inaongeza uwajibikaji, maanake mtu anakuwa anaona kwamba kumbe jicho la serikali, macho ya serikali yako nilipo kwa msaada wa majukwaa haya. Kwa hiyo hata kama hataki kuwajibika, atawajibika tu. Ndio dunia ambayo sasa hivi tunaishi. Kwa hiyo nimechukulia kama nyenzo ya kuongeza uwajibikaji wetu na kuwamulika wasiowajibika na kuwamulika wanaowajibika na kuwaleta pamoja, lakini kutushikamanisha na wananchi. Kwa hiyo mimi nafarijika kama nimefanya hicho kidogo kwa nafasi yangu, nikapewa tuzo hii, inaniongezea hamasa zaidi. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotambua kwamba kuingia kwenye majukwaa jamani ya ulimwengu wa leo, unahitaji neema ya Mungu, lakini unahitaji pia kuwa umejiandaa kisaikolojia, kwa sababu utakutana na yeyote mwenye lolote atakaye kujibu chochote wakati wowote. Upasi kuvunjika moyo, kwa sababu ndio hivyo tuko kwenye ulimwengu huo. Unampokea, unamuongoza vizuri. Lakini sifanyi peke yangu, maana kuna usiku, kuna Jumamosi na Jumapili. Nachukua muda wa familia yangu. Mume wangu amekuwa nguzo kubwa na nguzo imara. Unapoenda kule kukutana na mtu akakubomoa bomoa, Anakwambia mke wangu is okay, mchukulie, mpokee, nenda, ndio jamii yetu. Kwa hiyo unapata nguvu mpya, unakwenda, kwa sababu tunatakiwa tuwe na utumishi ndani yetu, lakini na utumishi huo pia familia zetu zituunge mkono ili tuweze kuwa na ustahimilivu wa kuendana vizuri na jamii yetu na kuchukuliana. Kwa hiyo mimi ni haya machache, nashukuru sana. Jukwaa hili ni jema, tuendelee kushirikiana nalo na mimi nitaendelea kushirikiana nalo, na kipindi kijacho mtaiona wizara, sio mimi. Wizara hii ni changa, nilianzisha tu mwendo. Baadaye itakuja yenyewe na mifumo yake, itakuwa kama wizara zingine zilizopongezwa leo.
Asante sana kwa kutufuatilia katika tukio hili la ugawaji tuzo wa Stories of Change ambao limeanza hapa hii leo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2024 mpaka sasa hivi ndio tunahitimisha ugawaji wa tuzo. Umeuona viongozi mbalimbali wamezungumza, akiwepo mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forums Maxence Melo ambaye tumezungumza naye kuhusiana na namna gani, kwa nini wameamua kuanzisha tukio hili, kwa nini ama vigezo gani wameviangalia katika ugawaji tuzo wa tuzo hizi ya Stories of Change. Lakini ukiachana na hilo, pia tumemsikiliza mgeni rasmi na tumemsikiliza pia waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum ambaye amezungumza katika tuzo hizi. Mimi naitwa Gadmuya, nyuma ya kamera yupo Jason Kahabwa ambaye tumefanya jukumu hili la kuhakikisha tunakufahamisha kila tukio ama kila kitu ambacho kimetokea katika tukio hili. Asante sana kwa kutazama, endelea kufuatilia Global TV kwa matukio mengine makubwa kama haya. Asante sana.